Habari yako mjomba, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Busara za Walimwengu. Leo tutajifunza maneno yanayosema anything which has attained the state of perfections, nothing will come ahead except the state of imperfections. Chochote kilichofikia katika hali ya ukamilifu huwa hakuna kinachofuatia mbele yake isipokuwa ni hali ya upungufu wake. Utakapokuwa umeijenga nyumba ikawa imekamilika na ukaamua kuhamia, baada ya miezi 6 au baada ya mwaka utagundua kwamba rangi za nyumba zimeanza kutoka na huenda nyumba ikawa inahitaji marekebisho mapya, hali ya kuwa mwanzo ilikuwa imekwisha kukamilika. Na utakapokuwa umepanda mlima ukafika katika kilele cha mlima, basi hakuna kinachotegemewa mbele isipokuwa ni wewe kushuka katika mlima. Mafanikio ni jambo ambalo kila mmoja analihitaji, na utakapoona kila ukifungua biashara zinakwenda na kila mpango unaotengeneza unakwenda, ni ishara ya kwamba huenda ukawa katika kilele cha mafanikio yako au unaelekea katika kilele cha mafanikio yako. Katika kipindi hiki ni kipindi muhimu sana kuwafanya watu wako wa karibu kama ni sehemu ya mafanikio yako, hususa familia. Kitendo cha kuwafanya watu wa mbali kwamba ndio watu wenye kustahiki kufaidika na mafanikio yako, huko ni kujipa msiba mara mbili. Msiba wa kwanza ni pale utakapotoka katika hali ya mafanikio, kwa kuzingatia kwamba mafanikio ni jambo la kikanuni, linaweza likawepo au linaweza likaondoka. Lakini msiba wa pili ni pale watu wako wa karibu kama familia watakapoona wao hawahusiki na msiba wako wewe kutoka katika hali ya mafanikio, kwa sababu ulipokuwa katika mafanikio hukuwafanya wao kwamba ni sehemu ya mafanikio yako. Jifunze kuvipa vitu muhimu. Kilichokuwa muhimu zaidi kama familia kipe umuhimu, na kilichokuwa muhimu kiasi kama marafiki wape umuhimu wao wa kiasi. Anything which has attained the state of perfections, nothing will come ahead except the state of imperfections. Chochote kilichofikia katika hali ya ukamilifu huwa hakuna kinachofuatia mbele yake isipokuwa ni hali ya upungufu wake. Chukua hiyo mjomba, kwani huenda itakufaa.